Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, atafuatana na Mheshimiwa Ntimizi aliyoko Msekwa. Mheshimiwa Kapufi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote na mimi kama wazungumzaji wengine walivyoanza, Mheshimiwa Spika, nimshukuru waziri. Najua kwa nyakati tofauti ameweza kufika Mpanda na anaijua jiografia ya Mpanda, ameiona miradi mbalimbali ya Mpanda, na kwa ujumla wake niendelee kusema tu kile ambacho tumekwisha kufanya kwa pamoja, mkwamo haukosekani. Najua kuna zaidi ya visima 15 Mheshimiwa Waziri. Kuna fedha ambayo kwa maana ya mamlaka wanaendelea kujikusanya taratibu ili kuweza kufunga pampu. Lakini nilichokuwa naomba kutoka kwako Mheshimiwa Waziri, msukumo wa wizara ni muhimu kwa kuwa kazi nzuri imekwisha fanyika na wananchi wana imani kubwa. Mheshimiwa, ukienda maeneo ya Milala Shongo, ukienda Mpanda Girls, kote huko visima vimechimbwa na vina maji ya kutosha. Najua ukisikiliza watu wengine wanaongelea habari ya uhaba wa maji katika maeneo yao, sisi kwa maana ya mkoa wa Katavi tuna bahati moja. Vyanzo vya maji tunavyo vingi. Tunazungukwa na vyanzo vingi vya maji Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ndichokuwa namuomba sana waziri, kazi hii nzuri ambayo imefanyika, maana kuna maeneo watu wanaona kisima kipo, ilobaki ni kufunga pampu tu. Kwa hiyo tusipoteze imani nzuri ambayo tumewajengea wananchi wetu. Nikitoka hapo Mheshimiwa Spika, kuna mradi wa Manga Kasokola. Najua fedha zimeendelea kutolewa na wizara ambapo utekelezaji uko asilimia 68. Zimetoka zaidi ya milioni 146 kati ya milioni 523. Na uomba tena msukumo wa wizara ili tukamilishe mradi huo wa maji ya mseleleko. Mheshimiwa Spika, mji wa Mpanda kwa ujumla wake, chanzo cha Ikorongo ni chanzo ambacho kinaendelea kutusaidia. Najua asilimia za maji kwa mji wetu wa Mpanda ni asilimia 41. Bado tuko chini. Naamini fedha ambayo imetolewa, na nikushukuru Mheshimiwa Waziri, umeweza kutoa msukumo, mabomba yamenunuliwa kutoka kiwandani. Kazi iliyobaki ni kuhakikisha mabomba hayo yanafika maeneo husika na kazi iendelee. Lakini kitoka hapo Mheshimiwa, tuna chanzo kizuri cha bwawa la Milala. Nimekuwa mara nyingi nikiongea hapa, kile chanzo kinachohitaji ni kutunzwa na ni chanzo chenye gharama nafuu. Kwa hiyo wakati wengine wanaangalia wakajenge mabwawa, sisi bwawa tunalo, ilobaki tu ni kulitunza na kuhakikisha maji yale yanachujwa vizuri, wananchi waweze kupata huduma hiyo. Nimeona kwa kupitia hotuba ya waziri kuna eneo moja ambalo nimefarijika sana, ukurasa wake wa 96, kwa maana ya mpango wa kuanzisha mfumo wa taifa wa usambazaji maji kwa maana ya National Water Grid. Wataalamu wametupa mifano Mheshimiwa Spika, wametoa mfano wa China, wametoa mfano wa India, wametoa mfano wa Lesotho, kwamba kwa kupitia huu mto mmoja wa Yangtze huko China, maji wanaweza kuyatoa kusini yakapelekwa kaskazini, yanakwenda mpaka umbali wa kilomita 1150 kutoka kusini kwenda kaskazini. Ukiangalia kilomita 1150, mtu ametoka Dar es Salaam anataka kukaribia Mpanda. Kwa hiyo maana yake ni nini? Bado tuna uwezo wa nchi hii kuiunganisha kwa mtandao wa maji kwa kupitia vyanzo tulivyonavyo Mheshimiwa. Chanzo cha Victoria, chanzo cha Tanganyika. Na katika hili mradi wa India Mheshimiwa, kama kwa mifano hii ambayo wataalamu wako katika wizara wanatuambia kumbe uwezekano huo upo. Wametaja hata mto mwingine huu wa Telugu Ganga ambao unapeleka mpaka umbali wa kilomita 406. Sasa ukizungumzia 406 Mheshimiwa, hawa watu wanaolalamika kwamba ni mwambao wa Tanganyika, mwambao wa Victoria, kwa kukopi mifano ya wenzetu waliofanikiwa, maana yake tuna uwezo wa kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo niendelee kuliomba hilo Mheshimiwa Waziri kwa mpango huu wa kuiunganisha nchi. Na twende mbali zaidi, sisi vyanzo vya maji baridi tunavyo. Kuna nchi wanafanya kazi ya kubadilisha maji ya bahari.
Sasa sisi hatujafika huko kwamba twende kwenye maji ya bahari ya Hindi tuyabadilishe kuja huku kwetu, hatujafika huko, lakini nchi nyingine zinafanya hilo na ni gharama yake kubwa. Kwa hiyo sisi niombe sana Mheshimiwa, hilo tulizingatie. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, tuna mradi mmoja wa Kakese. Nilikuwa naomba sana, ili eneo la Kakese lina watu wengi na kuna maji ya kutosha, ni maji mengi Mheshimiwa Waziri. Tukiweza pale ni swala tu la kukamilisha mradi, na hawa watu ukiwauliza wataalamu wanakuambia ndio kati ya ile miradi ambayo wanategemea fedha ya kutoka wizarani kwa maana ya force account. Nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kwetu, ushatutembelea zaidi ya mara mbili mara tatu, hilo tulisahau. Lakini na la mwisho si kwa umuhimu, kuna swala la mradi wa Kanoge namba 2 ambao takribani ni wa milioni 780. Tukifanikisha mradi huu tutaweza kuzungukia maeneo yote ya Mirupwa na maeneo mengine ambapo mji wetu wa Mpanda unaendelea kukua kwa kasi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru sana na naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi.